Sera ya matibabu ya nchi yetu inasema wakina mama wajawazito watibiwe bure. Uongo kweli jamani? Watoto chini ya miaka 5 watibiwe bure. Uongo kweli jamani? Wazee wenye umri wa miaka 60 kwenda mbele ambao wamejenga nchi yetu watibiwe bure. Uongo kweli jamani? Hasa niwaulize na tuseme kwa pamoja, hapa kwetu Kazunzu wakina mama wajawazito wanatozwa fedha, hawatozwi fedha? Hapa kwetu Kazunzu watoto chini ya miaka 5 wanatozwa fedha, hawatozwi fedha? Ni kweli ni uongo? Nyie si mnasali? Mnamwogopa Mungu? Msiseme uongo. Mbele kuna tunakokwenda kuna moto, mtakuja kuchomwa moto kwa kusema uongo. Watoto chini ya miaka 5 wanatozwa fedha, hawatozwi fedha? Kadi za kliniki zinauzwa, haziuzwi? Mama Samia Suluhu Hassan oye! Jambo hili Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili Mheshimiwa Mwenyekiti, tusikilizane. Kakobe oye! Kazunzu oye! Nyambeba oye! Iliamchele oye! Mimi kama mbunge wenu mliyenichagua nishughulikie matatizo yenu, mimi sikubali mama mjamzito atozwe fedha. Mimi kama mbunge wenu mliyenichagua sikubali mtoto chini ya miaka 5 atozwe fedha. Mimi kama mbunge wenu mliyenichagua niwatetee, sikubali wazee wetu waliopigania uhuru wa nchi yetu watozwe fedha wanapokwenda hospitali. Sikubali. Sasa hili nalichukua na kwenda nalo kulifanyia kazi kwenye baraza letu la madiwani, kwenye baraza la madiwani ambako Mheshimiwa Zena alikuwepo, Mheshimiwa Maguta alikuwepo, nilisema kwamba haya matatizo kila kona ya Buchosa yapo. Watu wanalalamika kwamba wanatozwa fedha wakina mama wajawazito. Baraza la madiwani limekemea jambo hili na mimi nalikemea. Na Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI kaka yangu Profesa Shemdoe ananiona hivi sasa, ni kwamba huku Buchosa kadi za kliniki zinauzwa, wakina mama wajawazito wanatozwa fedha, na bado watoto chini ya miaka 5 wanatozwa fedha. Nitaendelea kupambana fedha ziletwe hapa ili tutimize sera ya matibabu inayotamka bure wajawazito, bure watoto, bure wazee. Kakobe oye! Kakobe oye! Lakini Kakobe nisikilizeni, pamoja na hayo yote, yale ya kufanya nyinyi mfanye nyinyi. Kauli nzuri kwa mgonjwa inahitaji fedha ya serikali? Inahitaji fedha ya serikali? Usafi wa wodi ni fedha ya serikali? Kichomea taka cha kutengeneza kwa 200,000 imepungua 200,000, unamsubiri mbunge? Hapana. Ndugu wananchi, nisikilizeni. Yale ya kufanywa na wananchi tufanye wananchi. Wananchi wa Kakobe nisikilizeni. Hatuwezi kusubiri serikali ifanye kila kitu. Na mimi nichague niwe mbunge wenu niwaambie ukweli. Haiwezekani kila kitu kifanywe na serikali. Nchi hii bado haijafika huko. Mahali pa kuchangia nguvu zako au rasilimali zako, tuendelee kuchangia maendeleo. Tumeelewana wazazi wangu? Tumeelewana? Mnataka kuchangia maendeleo, mnataka kuchangia maendeleo? Wangapi wanataka kuchangia maendeleo? Mikono juu. Wangapi wanataka kuchangia maendeleo? Mikono juu. Hamtaki? Hamtaki kuchangia maendeleo? Sasa nataka niwaambie hivi, maendeleo mtaendelea kuchangia. Naomba nirudie. Kama alikuwepo mbunge hapa anaambia kaeni tu, serikali itafanya kila kitu, kaeni. Mimi naambia hivi, maendeleo mtafanya nini? Mtachangia. Tukitaka kujenga darasa, sawa. Kumalizia shule ya Kasorogoto, sawa. Mtachangia maendeleo, lazima mchangie na serikali waunge mkono. Kama hamchangii, Serikali haitakuja. Nimekwenda leo Kasarazi, nimekuta amejenga ofisi kwa nguvu za wananchi. Nimejikuta nimetoa pale mabati na mbao za kumalizia. Sawa? Kwa sababu gani? Wananchi wamechangia. Mmenielewa? Mmenielewa hapo? Kwa hiyo nawaomba sana ndugu zangu, tuambiane ukweli. Mimi nimesoma shule iliyochangiwa na wazazi wangu, na nyinyi mmesoma shule zilizochangiwa na wazee wetu, na sisi tunao wajibu wa kuchangia maendeleo ya watoto wetu na wajukuu zetu.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 au diploma na unaifikiria mbali? Je, azima yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa na kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa zisizo na mipaka? Eurasia iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora na kozi bora zaidi duniani kote, kuanzia China, India, Malaysia, Canada, UK na kwingineko. Tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako za kusomea kozi unayoipenda zibaki ndoto. Tembelea Eurasia leo usomee kozi sahihi ya ndoto zako. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi, karibu na Mlimani City. Na kwa Dodoma tupo karibu na ofisi za mkuu wa mkoa. Kwa mawasiliano zaidi 0765 627 770 au 0663 482 323. Eurasia, tutakuunganisha na tutakusimamia.